Kennedy Ochieng. This is a kind of the guy who is a celebrity of himself. Msambale ukianza kumbonga by kumita jina yake mwenyewe, nobody can be realizing about this one. Kennedy Ochieng, yani famously known as MC Tonde. Hiyo ndio jina ambao ukiita like in the whole of Busia County, ukienda Bungoma, Kakamega, hata outside like Busia County, ukienda Uganda place kama Kampala sana mtambue kama MC Tonde. And this is an actor, pia ni mwimbaji, ni msambao ametoa mangoma, amefanya vitu mingi na nini na nini. Ni msambao like tukianza kubonga kumhusu sahii, ni msee mwingine great ambapo watu wameanza kusema ati mara sijui ameingia Illuminati, ati ametengeneza pesa kupitia mavitu zingine kama majini na nini. But no, I wanted to bring today the story kuambia kwamba Kennedy Ochieng, yani MC Tonde, ni msambao ametoka mbali, ni msambao like amework hard for himself, ni msambao yuko so much energetic, na msambao yuko focus kufanya mavitu zake na nini na nini. So ni msambao aliamua like maybe yani aanze mavitu zake polepole, akaanza na Ngolove, wakafanya clip ya kwanza ambayo inaitwa Omo Hasia Ahu Yache, and then after that one akakuja akaerevuka na akaanza kufanya vitu zake mwenyewe, kufanya acting, akachukua group yake kama ENJEKHO Production, ama ukitafuta kwenye YouTube kama MC Tonde utakuja ukapata pale kina Nyango Lupanga, kina Agripina, watu kama kina Kombo na watu wengine ambao bado watu Ogira bado hajatambua na kina nani, but those are the kind of the famous people ambao MC Tonde anakuanga nao. Umse ni msambao si hata mkicheki sana anapiga luku zake na nini, ni msambao ametoka mbali. Akianza kufanya manini zake, alianza kutembea mashow, akiingia ndani ya ma expense, because becoming a celebrity you just have to spend a lot of expense, you just have to incline them for you to become a great celebrity. Ni msambao alienda mashow, akaenda place kama Port Victoria, akaingia ndani ya Busia Town, akaenda place kama Funyula, akaenda place kama Butula Bumala, akifanya tu mashow zake ili apate kujulikana. Alipata kuuza masidi zake na kupata na watu wengine free ili wapate kumjua. But for now, when you talk about MC Tonde, MC Tonde is not the initial MC Tonde. Yani is not the initial Kennedy Ochieng. Ni msee ambaye amegrow kwa sahii, amekuwa great sana. Ni msee ambaye ukiingia kwenye YouTube channel yake umsearch kama MC Tonde ama ENJEKHO Production, utakuja kukuta kwamba is a guy who is having almost 10,000 subscribers and raising that one. Let me tell you, it's not a joke, because becoming a celebrity in this country of ours, Kenya, is not a joke. Utakuwa umefanya job ingine, umeincur ndani ya expense almost millions of money. And then ukimwangalia pia ma views zake, ni msee ambaye akiposting kitu yake kama clip yote ambayo akiposti pale, unampata na unaona over 1 point something million viewers. Na ni msee ambaye ana make pesa zake na YouTube kwa sahi, akipiga maluku zake, ukicompare venye yuko sahi na venye alikuwa kitambo, amekuwa ni msee mwingine great kabisa. Amekuza pia kina Nyango Lupanga na msee ambaye amepata kujulikana, kina Kombo, kina Agripina, hata kama amequit, but tunasambaa amepata kujulikana na nini. Ni msee ambaye pia ametrend mpaka kuja kujulikana na waheshimiwa kama kina Ababu Namwamba. Nakumbuka akienda show fulani pale Port Victoria Chase Bay, yani Sambo Beach, akasalimiana Ababu Namwamba unyo kwa unyo kwa ofisi ya gavana wetu, yani Gavana Ojaamong, kina deputy governor kina Mlomi. Auna Sambo like akienda hivi, he can just enter the offices without an appointment, and that's why this guy is very great. Hata kama amenunua gari sahi, yani rumors na kuambianga ni kitu iko. MC Tonde kwa sahi mgoma na amenunua gari, anajenga boma yake great sana nini, ni msee ambaye anapata pesa kupitia YouTube but not in Illuminati. Hizo ni thoughts ambazo mnafaa kupeleka mbali. And you have to remember, for you to become a celebrity, you just have to work hard, you have to incur some expenses, ndio kwa mtu mwingine great kabisa. Mazeni kizidi kumaliza story yake MC Tonde, mimi naitwanga MC Jazz, yani Jazz the MC. Tukutane pale kwenye YouTube channel yangu, Facebook channel, Instagram na vitu zingine kama Twitter. Ni kutoka kama MC Jazz Kenya, na bado ukizidi kufuatilia ni masali stories zingine za ma celebrities ambao wanatoka Kenya na Uganda, bado ingia pale kwenye YouTube channel MC Jazz Kenya, utapata pale. Tukutane next time.